Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya njema. Tunajua ni watu wazima, wengine miguu, wengine kidogo viuno, wengine hivi. Kwa tutachukua muda mfupi sana kuzungumza lengo ambalo sisi limetuleta hapa. Sisi ni ndugu zenu, watoto wenu, sawa, kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar. Hii ni taasisi ya kiserikali ambayo lengo lake kubwa ni kusimamia masuala mazima ya mirathi, swala ya wakfu, swala ya utoaji wa misaada ya zaka, masuala ya hija. Kwa hiyo hapa naye Said bin Abubakar Al-Hashimi, yeye ni katika maafisa wa wakfu na mali ya amana. Lakini vile vile tunaye Ustadh Makame, na yeye vile vile ni afisa wa wakfu na mali ya amana, lakini yeye kazi zake anazifanya katika hii wilaya ya Kusini. Kwa hiyo yeye huyu ndo marejeo yetu. Hizi harakati mnaona ambapo tunazifanya sasa hivi, yeye ndo alikuwa kiunganishi wetu na yeye ndo mratibu wa eneo hili. Kwa hiyo lengo la kuja hapa, huu ni mwendelezo. Kila mwaka kamisheni huwa tuna wiki, tunasema tuna wiki ya kamisheni. Wiki hii ndani yake huwa tunafanya mambo tofauti. Sawa, mambo ya taaluma, sawa, kujifunza masuala ya kazi, lakini vile vile kushuka katika jamii husika kwa lengo la kuona hali zao za kimaisha, mahitaji yao, changamoto zao, na panapokuwa pana kitu chochote basi huwa tunaonana na kuweza kusaidiana. Kwa hiyo tumefika hapa leo, tunaomba radhi sana, tulikuwa tuje majumbani kwenu huko huko, lakini kama mnavyoona mazingira kidogo ya hali ya hewa sio rafiki sana. Kwa hiyo tukaona wepesi tuje hapa pamoja, tuonane, tusalimiane, lakini vile vile tukabidhiane kile kidogo ambacho tumekipata. Hasa kwamba Mwenyezi Mungu atajalia hichi kitakuwa na baraka, lakini itakuwa ndio mwanzo vile vile wa kufungua na mambo mengine vile vile inshallah siku za mbele. Kwa hiyo inshallah nimesimama hapa kwa niaba ya ndugu zangu hawa na vile vile kwa niaba ya katibu mtendaji na kwa niaba ya ofisi ya Wakfu na Mali ya Amana, tumekuja kwa lengo la kukabidhi hii sadaka ndogo inshallah, na tutakuombeni inshallah muipokee na mridhie vile vile inshallah. Na Mwenyezi Mungu inshallah atakupeni afya njema, atakupeni umri mrefu, atakupeni siha njema inshallah, na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu inshallah atawaondolea maradhi na atawapunguzia maumivu inshallah, lakini atakufungulieni riziki za halali inshallah, na siku ambayo atakaamua kutuita mbele yake atatuita hali ya kuwa ni waja wake ambao wameturidhia inshallah. Nakushukuruni sana na tunaomba radhi kwa mapungufu yote ile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naishukuru Kamisheni ya Wakfu kwa kutuletea msaada wa michele, sukari, ngano kwa ajili ya wazee wenye mazingira magumu. Naishukuru sana kwa kuletea msaada huo. Kwa hivyo nawasihi wananchi wangu waitumie kamisheni kwa kwenda kuna mambo ya mirisi na kadhalika. Kwa hivyo natoa shukrani sana kwa kamisheni kwa kutuletea msaada katika shehia.
Kwa shukurani zangu za dhati kwa kupata serikali kutufaraji na pensheni ya wakfu kutupa mchele, sukari na unga. Tunatoa shukurani na tunashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin kwa kutufaraji.